Kuchomokea wapi kaka Mavala kaka? Bwana, unaona?
Kwa hiyo unasema kwamba Pasaka hali wewe.
Pasaka hali. Nimekwambia, nasisitiza tena, Pasaka hali. Nikiwa kama rais wa Tanzania, hali, kwa sababu anakwenda kukaribishwa kwanza na Yanga. Kwanza tunakutana Mapinduzi Cup. Mechi yake ya kwanza atacheza Mapinduzi Cup kule. Sasa kule Mapinduzi Cup naomba tukutane sekta mbili, kati ya mtoano ama nani finali, kombe liko pale, na umuogope yangu mwekee kombe na kwenda kumlakachua kule kule, labda tutaweza kumsamehe samehe. Alafu tukija kwenye ligi kuu Tanzania bara mwezi wa tatu na mgonga tena, inakuwa mara ngapi? Mara 8 mfululizo. Lakini mbaya zaidi kocha yule alivyoingia kichwa kichwa, mwana kulitafuta mwana kulitafuta mwana kulipatafuta mwana kulipata, amekubali kipengele chenye kifungo nywi. Wanasema awaingize robo finali kwenye ligi ya mabingwa, na yeye mwenyewe kichwa kichwa kakubali. Lakini kocha wewe, mimi nakuuliza, unavyokubali kuingia robo finali, angalia hawa watu wana wachezaji, angalia kwanza amebakiza michezo mingapi? Kabakiza michezo 4. Sasa yani nyumbani miwili, ugenini miwili, sasa na point 12. Sasa unakubali uingie robo finali, yule naye kaingia kichwa kichwa yule.
Kwa hiyo asije na nguo nyingi.
Yule na mpaka sasa hivi sidhani kashatua mabada. Ehe, sasa kama kajaja, mimi namshauri ushauri wa bure rais wa keke. Steve Barker namuonea huruma, Beckham sijui huyu. Namuonea huruma. Sasa mnaomba mpelekee hii clip huko kwa aliko. Mwambie rais wa keke wote Tanzania umekubali kifungo nyingi cha kuwaingiza watoto wa Mudi robo finali akiwa amebakiza michezo 4. Anakushauri njoo na briefcase tu, usije na begi kubwa maana aje na hata ka box kadogodogo tena, ikiwezekana aweke hata kwenye lambo, wenyewe wanaita mifuko ya Magufuli ile, aweke mle, maana itakuja kumpa adhabu bure hiyo, kwa sababu mimi najua watoto wa Mudi robo final watoboi kule ligi ya nani kwa Mapinduzi Cup kule naenda kumnyoa kule, wakija mwezi wa tatu nanyoa. Pasaka tulinaye huyu kaka, kwa mimi namshauri asibebe nguo nyingi, aweke yani tena ikiwezekana familia asije nayo, anakuja nayo, anakuja kwako, atakuja kupata tabu bure, kwa sababu watu wale wakishagongwaga wanashindwa hata kutoa hela ndege, ataenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale, nguo familia iache nyumbani, nguo ziache nyumbani tena, yani hata hapa hapa aje na taksi tu kaka, na ikiwezekana nguo zingine atakuja kununulia hapo hapo Karume hapo, watoto muda anauza mitumba pale na hata jezi zao zenyewe zishapungua bei tayari pale.
Kwa asibebe nguo nyingi. Familia aje na nini?
Nenda kwenye jengo lao pale wanauza jezi shilingi 12,000, wanatangaza wameweka kisipika 12,000, wanamaliza baba. Kwa watakuja. Kwa hiyo namshauri ushauri wa bure nikiwa kama rais wa Tanzania, asije na nguo nyingi kaka, zitampa adhabu kaka.
Msimu huu unaona Simba itakuwa nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Ewa. Nimeona kwa sababu naona naokotana wale makocha, mimi naona nafasi ya 5 inamuhusu safari hii. Nafasi ya 5. Si unazungumza kwenye ligi? Kwenye watu wa makundi anaishia pale pale. AKA mwaka kundi. Biashara imeishia hapa. Anakwenda kutoboa wapi kaka yule kundi? Sasa kwenye ligi kuu huku, kwa sababu nimeona naokota makocha, amemleta huyu, anakaa miezi miwili kaondoka, wanamleta huyu. Sasa naona yule pale safari nafasi ya 5 inamuhusu yule kaka. Anakwenda kukamata safari uliopita 2024 25 zimekamata nafasi ya pili. Hiyo imeshatoka bye bye baba Jeni. Sasa safari hii nafasi ya 5. Na unasema waendelee kule kuokotazana makocha hivyo hivyo ili msimu huu wakamate nafasi ya 5. Msimu ujao ligi ya mabingwa shiriki kaka. Kwa timu gani alokuwa nayo? Mpanzu, Zoa, uongozi ule wa kina Mangungu.
Kwa mujibu wa taarifa za bosi ni kwamba kuna usajili kwenye dirisha dogo.
Wana hela? Bosi gani kwanza unamzungumzia? Bosi gani? Mudi ana hela itoke wapi? Ile angekuwa na hela sangetengeneza jezi za kimataifa. Si ndio hizo hizo jezi za ligi kuu alizozibandika nani logo ya CAF, mwisho wa siku sasa anaziuza 12,000 pale. Boss katika watu machu cha kubanga cha kubanga. Ni nani huyu nani boss wao Mudi? Leo hii hata magoli na hela. Magoli na hela itoke wapi kaka? Yeye mwenyewe cha kubanga cha kubanga, yeye mwenyewe anategemea timu imlishe. Magoli anatoa naye. Ana hela itoke wapi? Juzi juzi dirisha dogo kabla hajafungwa dirisha kubwa kabla ligi kuu kwenda kuanza. Sio alikuwa amekosa hela ndo magoli kajificha, ndo amejitokeza wale kina Bite sijui akina Dida wale sijui nani wale wadhamini ndo akatoa pesa ndo anasajili wachezaji ndo anamlipa hela kidogo Mpanzu ndo anarudi. Sasa huyo magoli kipindi kile sangetoa hela kama ana hela. Huyu mwenyewe cha kubanga cha kubanga magoli nani mwenyewe anategemea klabu. Nimekwambia msimu huu mtoto wa Mudi nafasi ya 5 ligi ya mabingwa na isha akakundi atoboe kwenda wapi kaka? Mashabiki wa Yanga zidi kula good time kaka. Hata rafiki zangu akina Ale Nilimo Benedict Lota Lisande Mayala Mayunga Mayulo naona Lizoli kadi. Wanasema endelea kuenjoy kaka. Watoto wa Mudi wametaka kesho tukakutane kwa mkaa nani pale? KMC Mwenge maisha kirafiki ya mashabiki. Tunakwenda kuwanyoa watu wenyewe na stress. Na ana bahati mwambieni amemfikishie taarifa.
Anaona aliomba masumba, anaona hii bendera imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mwambieni ame. Nilisikia anataka masumba alivyoiangalia logo ya Yanga. Unaiona logo ya Yanga ilivyo. Unaona mwanadada huyu hapa huyu anacheza netball, unaona michezo hiyo. Unamwona huyu kakunja kinjunga anacheza mpira huyu Aziz Ki. Unamwona katikati hapa katenga nini ngumi, unamwona huyu Matumla huyu katenga ngumi. Kwao hata kwenye masumbwi tumo. Kwao ame alivyo Tena mimi nilikuwa namtaka ame sasa.
Ngumi vipi fresh?
Baba ningempa ngumi za hapa kati lazima akae. Mwisho siku kasanuka.
Pambano na Ahmed
Ahmed Ally rafiki nilikuwa namtaka kweli kweli kaka.
Unataka pambano la ngumi?
Kaka. Na ndio maana ame nilikuwa namhitaji mimi. Kwanza nataka nikamuuliza sekta moja kwamba ile timu, maana yule si ndio anaaminishaga ile timu nzuri na kati mbovu. Sasa mimi swali langu amma tukikutana pale ulingoni pale. Wakati nakwenda kumpa ngumi za hapa kati chembe kidevu lazima kae. Nilikuwa nakwenda kumuuliza hawa wathibitishie mashabiki wako timu nzuri ama mbovu. Kwa hiyo ningempa ngumi inaitwa msukuchuo.
Naomba pambano.
Naomba pambano, mwambieni mimi naomba pambano. Si kesho mechi ya wale mashabiki wa.
Pambano si linapangwa tena upya? Ijayo.
Sasa kwa hiyo imeahirishwa tena kwenye masumbwi. Mimi na sasa sikiliza.
Kesho mpira.
Sasa kesho mpira. Sasa mwambieni hivi. Mwambieni wewe najua ame utakutana naye. Mwambie rais wa heke wote Tanzania yuko fiti kuja kukugaragaza, anaomba mkutano ulingoni na swala na pambano hili lio rasmi kiserikali, maana naweza nikaua jitu mimi ame, naweza nikamuua mimi ujue. Nina ngumi moja inaitwa Rubisa kaka. Kwa hiyo mwambieni ame mkutana naye, mwambie rais wa wote Tanzania yupo kamili gado kukutana ulingoni, ila serikali ipate taarifa.
Shukrani sana.